Viongozi wa wanawake na vijana kutoka eneo la Pwani wanasema kujumuishwa kwao katika muungano wa Umwenga Wehu ni hatua muhimu katika kuonyesha umoja na maendeleo miongoni mwa jamii ya Mijikenda. Akizungumza wakati wa mkutano uliofanyika katika manispaa ya Mtwapa, kaunti ya Kilifi, Daktari Luciana Swazua, mwakilishi wa wanawake wa Mombasa katika muungano huo, anasema Umwenga Wehu hutoa nafasi ya wanawake kushiriki katika mipango ya uongozi na maendeleo.
Hivyo ninao matumaini sana kuhusu mwanzo huu ya kwamba mwanamke sasa wa Kimijikenda naye atapata nafasi ya kujiexpress politically, ya kuweza pia kutoa mchango wake katika maendeleo ya kijamii na hata ya kiuchumi katika taifa hili, ya kwamba pia atapata nafasi sawia na msichana yoyote mwingine kule nchini Kenya na hata nje, ya kwamba anaweza asome afikie kiwango cha mafanikio kile ambacho ametamani. Maanake kusema ule kweli, kila mtu ni mtu na kila ndoto is valid. As someone said, every dream is valid. The women of Coast have dreams, na ni haki na ni vyema ya kwamba tusupport hizi dreams ziweze kufanikiwa.
Daktari Swazua amebainisha kuwa wanawake wa Mijikenda kihistoria wametengwa katika nafasi za kufanya maamuzi na muungano huo unalenga kukuza matarajio ya wanawake katika elimu, uongozi na uwezeshaji kiuchumi.
Kuna watu ambao ni kama wamejifanya ni gatekeepers for the community, ilhali wanajitafutia wenyewe nafsi zao na watu wao. Sasa wale wengi tulio wengi sisi tunabaki tukisema na tukiambiwa na wengine kwamba but you have been considered as a community, kumbe ni familia moja, kumbe ni watu tu fulani fulani. Tunataka faida za maendeleo ya nchi hii ambayo ni huru sasa hivi zimfikie kila mwananchi, kila mwanamke, kila mtoto wa kike. Hapo ndo tunataka kufika.
Kwa upande wake, kiongozi wa vijana Jacinta Mbeyu naye anasema muungano huo utaweka kipaumbele mambo muhimu kama ya kiuchumi na kuongeza thamani kwa rasilimali zinazopatikana katika eneo husika.
Ukiangalia Mijikenda ni jambo gani hasa ambalo anatajwa nalo? Upande huu wetu wa pwani tuko na mnazi, lakini ukiangalia mnazi haujaweza kusambaa ndani ya hii Kenya. Tunaletewa muguka, tunaletewa miraa inatoka kule kwengine. Je, huu mnazi wetu ambao tuko nao kama Mijikenda hawezi kufanyiwa value addition, hawezi kuongezwa ili ukaweza kufika mahali na sisi tukajitambua kama Mijikenda? Hayo ni maswali ambayo tumekuwa nayo, na japo tumekuwa na viongozi ambao wamekuwa kule mbele, tukiangalia sana sana hawakuwa na ile ari ya kwamba wanaangalia masuala haya yote ya kimiji.
Naye mtetezi wa haki za binadamu Victor Kaudo amesema kuundwa kwa Umwenga Wehu kulifuata mchakato wa mashauriano wa mwaka mzima uliolenga kukuza umoja. Kaudo anaeleza kwamba muungano huo ulimteua Chirau Ali Mwakwere kama msemaji kutokana na uzoefu wake mkubwa katika utumishi wa umma, mbunge, waziri na balozi.
Baada ya miaka 60 toka tupate uhuru, bado tu Wamijikenda hatujawahi kufika mahali tukawa kitu kimoja. Leo hii tumeanza vuguvugu ndani ya mwaka mmoja, tukipanga mipangilio na kuifuatilia hadi tumeunda Umwenga Wehu, ambayo inamaanisha umoja wetu sisi kama Wamijikenda. Leo hii tuko na msemaji ambaye huyu ni Mheshimiwa Chirau Ali Mwakwere. Kama Wamijikenda tuliamua tumpatie huyu kwa sababu historia yake inajisimamia yenyewe. Na hatukumchagua kwa sababu yeye alikuwa mwanasiasa. Hatukumchagua kwa sababu yeye ako na ueledi wa kisiasa. Tulimchagua kwa sababu kati ya wale Wamijikenda wote tuliamua kuwa ni huyu anafaa kwa sababu ya ile vile ambavyo amekuwa akiengage hiyo community yake na vile ambavyo amekuwa akiengage the whole world, kwa sababu amekuwa waziri, amekuwa mbunge, amekuwa ambassador, kila kitu ashawahi kuwa.
Kaudo amesisitiza kwamba Umwenga Wehu haulengi kuidhinisha vyama vya kisiasa au wagombea binafsi, bali kutetea masuala mbalimbali kama ya ardhi katika kaunti za Pwani.
Tuko hapa kukomboa Wamijikenda wetu. Sisi tumekuwa maskota, lakini katika historia ya Kenya ukiangalia wale zile kaunti 6 za hapa Pwani ndizo kaunti tajiri zaidi ndani ya Kenya mzima. Lakini vile vile hizo ndo counties maskini kabisa, manake kama na wakati wa njaa sisi ni wa kwanza katika, hatuwezi kukosa katika top 3. Sasa mambo haya ndio yamefanya tumekuja tuwe kitu kimoja, tuone ni vipi shida Mijikenda inaweza ikasolviwa vipi na Wamijikenda.
Ni kauli ambazo zimeungwa mkono na Emily Maendeleo, Halima Suleiman Mohamed na Maridhia Omar wakisema umoja utawezesha usambazaji wa rasilimali kwa usawa miongoni mwa makabila yote tisa ya Mijikenda na kuwataka viongozi wanaopinga muungano huo kutafuta ufafanuzi kuhusu malengo yake badala ya kusambaza taarifa potofu.
Mijikenda sote tukishikana tukiwa kitu kimoja, hapo tutakuwa na kauli moja kama Mijikenda. Mijikenda kwa ufupi tumeachwa nyuma, na hasa Waribe katika Mijikenda, Waribe ni wachache sana, ni wachache sana, hata hawatambuliki. Lakini sasa nilivyosikia huu umoja umeanza, nilifurahi sana kwa sababu sote tutakuwa kitu kimoja, na hata kukiwa na keki yoyote tutaigawanya sote sawa kwa miji yote tisa.
Tuunge mkono huu Umwenga Wehu ili tuweze kusonga mbele. Ukiangalia mfano mzuri kama kuna Wameru kule, kuna huo muungano wao wa Njuri Ncheke. Pia kuna Wajaluo wako na muungano wao. Ukiangalia watu wa bara wote tuseme wana miungano yao ambayo imewaleta pamoja, na pia ile miungano yao yawasaidia kusukuma vitu vyao na vikawa sawa. Kwa nini sisi wa Mijikenda tusiwe na muungano wetu? Kile kitu ambacho naomba hata wale viongozi ambao watiatia midomo huu Umwenga Wehu waje pamoja, watunge mkono ili tuweze kupeleka Wamijikenda tuweze kusonga mbele.
Women power.
Sawa. Kwa majina naitwa Halima Suleiman Mohamed, natokea Rabai Sub County, ni mwakilishi wa vijana kutoka Rabai Sub County. Ningependa kushukuru venye vijana, sisi kama vijana tumekuwa incorporated katika hii Umwenga Wehu Association. Alafu pia ningependa kuhimiza vijana watuunge mkono katika vuguvugu hili.
Muungano wa Umwenga Wehu ulizinduliwa Disemba 26 mwaka 2025, unayaleta pamoja makabila yote tisa madogo ya Mijikenda, Giriama, Chonyi, Kauma, Kambe, Digo, Ribe, Rabai, Duruma na Jibana kwa lengo la kuendeleza maslahi ya pamoja ya kisiasa, kijamii na kiuchumi katika eneo lote la Pwani. Nikiripotia Coco FM, mimi ni Janet Mumbi.
Coco FM, ladha ya Pwani.